Lakini hujanijibu, utamwacha Mungu. Mungu, nimekutafuta sana, mbona wale wengine wanafanikiwa, mimi sifanikiwi? Utamwacha Mungu. Tusimpende Mungu namna hiyo wapendwa. Tumpende Mungu kwa sababu tu jinsi tulivyo ni Mungu, tunavyotembea ni Mungu, tunavyoishi ni Mungu. Tusimpende Mungu kama mtu wa kuchuma vitu kwake. Tumpende Mungu tu kwa sababu ni Mungu. Yaani hata akubaliki asikubaliki, bado atabaki kuwa Mungu. Huo ndio upendo wa Mungu anategemea kwa watoto wake, kwamba vyovyote kivyovyote vile mimi bado nitampenda Mungu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, hujaacha mwanangu. Hata kwenye hizi hali mbaya ulizopitia bado mwanangu hujaacha. Umepoteza watoto wako wote, bado mwanangu hujaacha. Umepoteza hiyo kazi, bado mwanangu hujaacha. Wenzako wanapata kazi, wewe mwaka wa 10 bado upo, bado hujaacha. Anasema kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuinua, nitakuketisha mahali pa juu. Oh, kabasa karama. Ninaona neema ya kutoachia, neema ya kutotoka kwa Mungu, neema ya kutoacha upendo wa Mungu ukikushukia sasa katika jina la Yesu. Hakuna cha kututoa katika upendo wa Mungu. Oh, shetani ataleta hiki, ataleta kile, akukatishe tamaa, lakini wewe utasema Mungu wangu nitamshika, nitamshika mpaka mwisho. Niwe nimefanikiwa sijafanikiwa, mimi na Mungu tutabaki. Ila Biblia haisemi uongo. Anasema kwa kuwa umekaza kunipenda mwanangu, nitakuinua. Haleluya, haleluya. Tusiende kwa Mungu kwa vitu. Tusimpende Mungu kwa vitu. Tusimpende Mungu kwa mafanikio. Tusimpende Mungu kwa sababu kuna vitu tutapata au tumeaminishwa. Ni kweli Mungu anatufanikisha, ni kweli Mungu anatuinua, ni kweli hatima zetu ni kubwa, lakini haitakiwi kiwe ni kigezo cha kumpenda Mungu wako. Kama unanielewa, mshangilie Bwana Yesu. Upendo huvumilia. Kuna wakati utavumilia kwa sababu unampenda Mungu. Utavumilia watu wakuone vingine. Wengine watasema yuko wapi Mungu wako? Wengine watasema yuko wapi Yesu wako? Wengine watasema mbona fanya tu kama wengine? Mbona umemsubiria Mungu wako bado hajajibu? Lakini Isaya anasema wale wamngojeao Bwana watatiwa nguvu mpya, watakwenda kwa miguu wala watachoka. Oh, ninakuona hautachoka kwa sababu umejaa pendo la Mungu ndani yako. Haleluya. Watapaa kama tai. Upendo huvumilia. Mwambie jirani yako, kubali kuvumilia. Tabia ya ngapi hiyo? Ya tatu. Tabia ya nne, upendo hulinda. Hapa sasa kwenye kipengele, upendo hulinda. Kama tunampenda Mungu, tutalinda kazi yake, tutalinda ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yohana 2. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo huwa unaambatana na wivu. Huwezi ukasema unampenda Mungu huna wivu na kazi yake. Umekuta watu wamejaa siti wamesimama wengine, hujapata wivu kwamba hapa tuongeze viti. Huna wivu, yaani wewe bado, yaani bado hujaanza safari ya kupenda. Yaani bado Mungu hujampenda. Umeona hapa pana vumbi, yaani wewe umeona tu kawaida. Umeona kikapu kimoja cha sadaka kinajaa, kinafurika, wewe hujaona shida. Unakuja tu kanisani umekaa, viti vimeshafutwa, wewe hamna shida, ni mgeni rasmi. Upendo unalinda kilichopendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema unampenda Mungu utakereketwa na kazi yake. Yesu alifika akaona lile hekalu, hata kama vina tafsiri nyingine huwa tunalitafsiri kwamba hekalu ni mwili wake, lakini tafsiri nyingine hapo ni kwamba alikereketwa, yani nyumba ya ibada. Kama hapa mkute watu wameweka wanauza, nani anaweza akafanya alichoanza kupiga piga pale? Sasa Yesu anapiga, anafukuza. Yesu gani? Wivu wa nyumba ya Baba umenila. Tukimpenda Mungu tutapata wivu na kazi yake, tutapata wivu na nyumba yake, tutatamani vitu viende, tutatamani kazi ya Mungu iende. Hatutawahi ona kazi ya Mungu imesimama, hatutaona watumishi wa Mungu hawaendelei, tutapata wivu, tutalinda kazi ya Mungu. Wangapi wako kulinda kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu ninaona mwakani jengo zuri mahali hapa. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanaoiva.
Yako nikimaliza hapa utanisaidia nipate watu wenye wivu kama mimi kwa ajili ya nyumba ya watoto wa Sunday School. Haleluya! Natamani nione watu wenye wivu ambao wataipenda kazi ya Mungu. Utatamani, ila ukiona kila kitu unaona kawaida. Ah, bado. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipo pale kanisani, lakini ikiwa swala la ufalme wa Mungu mimi nafanyaga popote. Biblia inasema asubuhi panda, jioni panda, maana hujui ipi. Yaani mimi ikiwa tu swala la kazi ya Mungu, wakati nakuwa msichana nilimwambia Mungu nifanikishe, nifanyike baraka kwa wengine. Mungu anaweza asikupe kiwango cha pesa unachotaka kwa sababu mkono wako ni mimi, wazazi wangu, wadogo zangu, ndugu zangu, mke wangu, watoto wangu, tunakupa hicho hicho tu, chakula, kuvaa na kuna nini, umemaliza. Lakini ukitaka Mungu akubariki mpaka zikuzidi, lazima ukubali kufanyika baraka. Kubali kufanya Mungu niwe mkondo. Natamani kazi yako iende mbele. Kama hujapata kazi, mwambie Mungu, aisee, pale kanisani kuna kitu kimeniboa, natamani nikirekebishe. Baba nipe kazi. Dakika 2, Baba nipe kazi, najua wazazi wangu wanateseka. Jesus. Kweli atakupa tu wakati wazazi bado hawajateseka vizuri. Lakini ukipata uchungu wa wivu wa Mungu na kazi yake, Mungu anafungua milango haraka. Aone kabisa huyu mtoto wangu kumbe nikimbariki kazi yangu inaenda. Wivu wa nyumba ya Bwana umenila, umenitafuna, siwezi hata kuvumilia. Tutalinda kazi ya Mungu. Haleluya. Tutalinda ufalme wa Mungu. Haleluya. Hatutaacha ufalme wa Mungu uaibike. Mimi nishamwambia Bwana Yesu popote. Kwa mimi ukisikia mtumishi wa popote, yaani naweza nikafanya huko hata kwangu nisifanye. Ili mradi nimesikia ndani. Naweza nikafanya huko nikafanya hata mkoa mwingine. Kuna nini? Let me do. Acha nifanye kitu. Acha nifanye kitu. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni huu mmoja. Wote tuko shambani. Hebu tupate wivu. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba shika moyo wako kabisa. Maana wivu umeshaisha jamani. Tunaonea wivu wanadamu, Mungu tumeacha kumuonea wivu. Haleluya. Roho Mtakatifu, ninakuomba unisaidie nipate wivu na kazi yako, nipate wivu na ufalme wa Mungu. Nisione vitu vinaharibika, nisione watu wanaharibika na mimi nikakaa nikatulia. Baba, nitumie kwa ajili ya ufalme wako. Nipe moyo, nipe uchungu, nifanye kukereketwa katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Kuna watu ni wakereketwa wa Simba na Yanga, watu wakereketwa wa vyama vya upinzani, lakini hakuna wakereketwa wa ufalme wa Mungu. Kuanzia leo Bwana anaenda kututengeneza, tunakuwa wakereketwa na Yesu wetu. Yesu tunapokumbuka kuzaliwa kwake, tujue sisi ni wakereketwa wake ambao lazima tumtangaze vizuri, tumwakilishe vizuri. Jamani, Mungu hatashuka mwenyewe hapa aje arekebishe hapa, aje afanye hiki kwenye ufalme, aje ahubiri injili, aje ahubirie watu. Hatashuka mwenyewe, anatafuta watu wenye wivu, na huyo ni wewe katika jina la Yesu.